Fa inna alfikrata fi rabbi yaqdahu shakka fi alqalbi, kwa sababu kufikiri katika dhati ya Allah kunaanzisha shaka katika moyo. Asharh: yajib ala almuslimi an yatajannaba atafakkura fi dhati llahi azza wa jal, ni wajibu juu ya Muislam kujiepusha kufikiri katika dhati ya Allah azza wa jal, watafakkura fi kaifiyati asmaihi wa sifatihi wa af'alihi, na kutafakari katika namna ya majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Huko pia hupati jawabu. Kaifia nufawidu ila Allah jalla wa ala, tumkabidhi Allah. Hakuna Muislamu wala binadamu yoyote anajua kaifiyatu sifat, unanijua. Lianna Allah jalla wa ala yaqul, kwa sababu Allah anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua yaliyoko mbele yao na nyuma yao. Yani mwanadamu yeye hana namna isipokuwa Allah anamjua vizuri mno kabla hajamuumba. Halafu maana kujua kwenyewe sio kwamba kajua baada ya kumleta, wala kabla hajamleta alijua atamleta zama gani, ataishi muda gani, vipaumbele vyake vitakuwa ni nini, matendo yake atafanya yepi, lakini atakapokufa yeye min ahli aljannati au min ahli an-nar, atakuwa ni watu wa peponi au motoni. Allah azza wa jalla anajua kila kitu. Sisi tutatembea hapa, tutafanya vya kufanya, lakini anajua sisi nkina nani, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi hatumshangazi Allah, na ndio maana katika sifa za Allah hakuna kushangaa. Hashangai yeye, kwa sababu kushangaa kunaonyesha kutokujua mwanzo. Wa ilmu Allahi huwa ilmu alqadim, elimu ya Allah ni elimu iliyotangulia kila kitu. Humshangazi, hashakujua zamani. Unapita mle mle tu alikojua yeye, halafu akaandika, halafu akaacha mambo yaende kama ilivyokuwa, kwa sababu mpango mzima ni khiari yako wewe. Yani Allah jalla waala akamwacha yeye na nafsi yake na shetani, pambaneni, ukishinda njoo kwangu, ukishindwa chukuliwa na nafsi yako na shetani, mwelekee mnakokwenda. Maana Allah kwenye Qur'ani amesema wazi, qad aflaha man tazakka, ametukuka yule ambaye alijitakasa. Kujitakasa maana yake ni kujiweka kwa Allah jalla waala daiman wa abadan, kutekeleza amri zake na amri za Mtume alayhi salatu wassalam. Haiwezekani Allah amrishe amri au Mtume sallam amrishe amri alafu kwa eti utekeleze. Ukiulizwa kwa nini, nafsi yangu tu haikubali. Hii shirki. Nafsi yako haikubali wewe kama nani? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu aliitakasa nafsi yake, ameangamia na kupata hasara yule ambaye ameifuata nafsi yake akaielekea kule na kukwenda. Kwa tazkiyatu nafsi sio tazkia ambayo Allah azza wa jalla amesema wala tuzakku anfusakum. Ile tazkia muharrama, sio kwamba mimi madam nafanya 1 2 3 4 5 mimi sina wasiwasi, mimi bwana sina wasiwasi mbele ya Allah, mimi sina shida. La, hii tazkia haram. Wala tuzakku anfusakum. Lakini tazkia inayozungumziwa hapa ni tazkia, huwa tazkiyatu min ash-shirki wal-kufri wal-isyan wash-shahawat wal-fisqi wal-fawahish wal-nifaq. Ni ile hali ya kujitakasa na mabaya yote machafu yote, ukajilazimisha na ukailazimisha nafsi yako kukaa katika mambo ambayo Allah anayakubali, na hii tazkia wala shaka. Lakini tazkia mahmud, tazkia inayosifiwa inayotakikana kwa Muislamu. Wala yuhituna bihi ilma, na wala hawamzunguki Allah.